Nyumbani. Kweli Brother Big?
Sina michongo.
Sasa kila siku nikija na kukuta hapa hapa, wewe michongo yako iko wapi Brother Big?
Sasa wewe unanikuta nikiwa maeneo gani? Umenikuta kwangu, umenikuta maeneo ofisini?
Ah, kumbe hapa ndo ofisini kwako eh?
Sisi asilimia watu wengi sisi mabosi. Yaani sisi wana mashabiki wa Yanga wengi tunachapaa. Tunachapaa. Sasa ndugu yangu mimi hapa na ofisi ya makabati.
Au sio?
Umeelewa? Ukija Mbagala Kizuiani kuuliza Bulldozer Furnitures ndo mimi. Umenipata. Big Popa na sehemu kibao nauza vitanda. Umeona dresi. Yaani ukihitaji kitu chochote kitu cha mbao original njoo hapa.
Au sio? Sasa Bigi, tuanze na hapa pasi na kupoteza muda.
Naam.
Kwanza kabisa nafikiri saizi michuano ya CHAN inaendelea na tunaiona Tanzania the way inavyofanya. Tumeshinda mechi mbili, lakini mechi ya kwanza Shabalala alitia goli na mechi ya pili Kapombe alitia goli. Sasa kumekuwa kuna maneno mengi sana. Baada ya kutia Shabalala goli watu wakawa wanazungumza, oh, tunataka tuone na mchezaji wa Simba naye atafunga goli. Sio? Kwanza mmemsajili Shabalala, ni mzee sio mzee?
Shabalala sio mzee.
Kwa nini?
Sio mzee. Unajua siku zote mchezaji yote ukienda sehemu ambayo ile kwa bora, huwezi ukawa mzee. Kwa sababu kwanza unachokihitaji unapata. Na Shabalala siku zote ni mchezaji wa kujituma. Aliokuwa anasema Shabalala sio mchezaji, huyo ni mnafiki. Kwa kweli kabisa.
Wanasema miaka mingi ambayo wenyewe Young Africans mnachukua wachezaji wa Simba, mnachukua ambao wamechoka. Mmemchukua Chama ambaye alishatumika takriban si chini ya miaka 6 Simba. Mnaenda kumchukua Shabalala ambaye ametumika si chini ya miaka 10 pale Simba.
Sawa.
Lakini pia hatimaye wakifika pale kwenu huaga hawana muda mrefu, mnawaacha. Hii imekaaje? Let's say Baleke naye mlimchukua ndani ya muda mfupi, hata mwaka hajamaliza mmemtupa.
Sawa, hiyo ni kawaida, ni moja ya mpira. Kwani kila mchezaji anayekuja siku hiyo anakuja kuclick? Hapana, tunachukua wachezaji kwa sababu tuna malengo nao. Ila sisi tunawathibitishia Simba kwamba wao wachezaji wao sio bora. Kwa sababu sisi tukiwaambia kwamba Chama kwenye kikosi cha Yanga alikuwa aanze, wakabisha. Tukamchukua Chama kumleta pale waone kwamba anaanza. Matokeo yake kweli aanzi. Umeona iko kitu? Kakuta kuna watu wa qualify pale.
Lakini kipindi kile anakuja mnamsifia na hata Shabalala amekuja pale mnamsifia, lakini pia katika sajili ambazo zimefanyika mwaka huu Yanga, Shabalala ndo usajili ambao umekuwa na engagement kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa mtandao wenu wa Instagram.
Na We, sio Shabalala tu we. Kuna mtu anaitwa Dumbia huyo. Kuna mtu anaitwa Musa Balla Conte. Hao balaa, yani hao watu wanaopiga mpira mpaka wanamwagika.
Dumbia ametoka Ulaya amekuja Young Africans. Mnafikiri ni Dumbia yule mlepewa original kweli wa kuja kucheza huku Yanga? Maana wanasema kwamba amekuja yule ambaye amechoka. Yaani kwamba Ulaya amemtumia, ameona huyu hamna kitu, ngoja tuagee hawa geresha hili.
Wewe bwana Muki una matatizo kwa sababu gani Muki nikikwambia? Mimi nataka nikueleze tu kweli, mama umenifurahisha mdogo wangu. Asikuongopee mtu yoyote, yani mtu yoyote kwenye soka la hapa Bongo. Umeelewa? Huyo mtu unamzungumzia Dumbia, huyo mtu hatari. Yaani huyo mtu hatari, yani sio masiala. Dumbia anacheza mpira step, yani Stefan Ziki mwenyewe ingii. Dumbia ana uwezo wa kuchukua mpira akaweka hapa akakuta chini. Akaangalia kule Balla Conte kaka wapi, ana uwezo wa kufinya mpaka watu watatu. Wewe mazoezi yako hujawahi kuyaona. Unaambiwa wewe baka anajua mwenyewe shule unaiona. Sio masiala unavyoambiwa, sio mchezo, na mimi nakueleza kweli.
So mchezo. Kuna clip yao moja waliipost wako mazoezini kule.
Unaonaje ile balaa?
Tuliona ile clip ile. Wewe umeionaje ile?
Wewe unaonaje ile balaa?
Mimi ndo nakuuliza wewe, mimi mwandishi wa habari.
Kuna muda Dumbia alikuwa kadeshi kama anaenda kushoto karudi kulia.
Wewe.
Namuona nani Dickson Job anataka kumshika nani ujenzi. Akaambia mpo mazoezini hapa. Kuwa makini. Maana balaa sio dogo, mimi nakuchana uje mzee baba.
Au sio?
Yaani sisi tunachukua wachezaji kutoka Simba wengi tunakuja kuwaonyesha kwamba hawa mnaona nyinyi kwani wanajua. Kwetu sisi hawajui, ndio maana tunaweka benchi na sio kama anaweka benchi kwa kupenda. Pale Yanga hakuna kwanza mambo ya ushirikina. Yaani wao kweli tutakao kubali. Sasa hivi engineer kwanza ni mtu ambaye genius, wanawaambia kabisa wewe uchawi wako mazoezini, uchawi wako tukuone nidhamu yako na ya mpira uwanjani. Sasa angalia kama yule mtu Musa Balla Conte ile tukile clip.
Ndio.
Achana na Dumbia, uliona Musa Balla Conte? Kuna muda aligeshi kama anaenda huko kachukua watu wawili pale kati kafinya wote kina Duke Abuya na muda sili haya macho yamewatoka.
Nimeiona ile.
So, yani sisi kwamba sisi
Na wale madogo wale, yule Ninju, yule Casemiro.
unaonaje balaa wale watoto kwenye mazoezi? Yaani sio mazoezi, sisi tunataka waje nakwambia.
Lakini hizi clip zinasambaga sana Brother Big. Unakumbuka kipindi kile anakuja Nkane, kile clip zilikuwa nyingi sana, lakini mpaka leo hii hajakuwa na consistency au ile nafasi ya moja kwa moja kwenye klabu kama ile.
Ngawezane Sasa sasa umemwona Dennis Nkane? Dennis Nkane angekuwa Simba anapata namba.
Mwisho wa siku kaangukia kwenye kucheza ngumi na Kibwana Shomari.
Nisikilize bwana, yale mambo ya kucheza ngumi bwana, Kibwana Shomari na nani zile zinajulikana tu, wana wameenda kutangaza zile ngumi zile masumbu ya kuwe basi. Mimi nakueleza kuhusu mpira. Yule Dennis Nkane kama Laita angekopo Simba, anaanza kikosi cha kwanza. Na sio yule tu.
Pale kuna wachezaji ukiangalia wanakaaga benchi muda mwingine.
Nkana anacheza winga yule sometimes, kwa hiyo atamsugulisha Mpanzu pale.
Ndio jiulize, sometime anacheza beki Mpanzu. Sasa Mpanzu yule pale, Mpanzu bwana. Ukimtaja Mpanzu unanifurahisha. Wewe hujasikia kuna kodi?
Okay, tuame kidogo leo. Leo asubuhi CAF ametoa renki za vilabu kulingana na point za 2025. Simba lidude likubwa yuko nafasi ya 5, Yanga nafasi ya 12. Licha na ubora wenu wote wa kuchukua makombe misimu minne mfululizo, lakini pia kumkunguta mtani misimu minne mfululizo. Kwanza unaamini Simba ni lidude likubwa kutokana na renki za CAF zilizotolewa leo? Au hujaona nikuonyeshe?
Lirude likubwa kwa nani? Lirude likubwa kwa nani? Hilo lirude likubwa kwa nani?
Kwa Young Africa, lakini pia kwa Afrika kiujumla.
Acha madharau we mtoto bwana Muki, mimi ndio maana kwambia una matatizo, una mapenzi. Yaani Muki wewe una mapenzi. Yaani wale wawe lirude likubwa, wale lirude lidogo, wale lirude size ya kati. Lakini sisi kutana sisi bado tutaendelea kuwakanda na tutaendelea kuwazibua. Na isitoshe huko unapotaka wewe kwenda huko kwenye masuala ya renki ya FIFA. Sisi itafika kipindi sisi tutataka tubebe lile kombe. Sisi ndio kila kitu huwa tunakuwa wa kwanza. Kwanza utakao kubali iko kitu.
Ndio mfanya vizuri kimataifa.
Sasa kimataifa tufanye vizuri, tufanye mara ngapi? Kwani
Injinia mbona kwenye mkutano alisema nyewe malengo yenu makubwa muishie, mnataka muishie makundi?
wewe unakubaliana?
Mtapataje hizo renki wakati malengo yenu muishie makundi?
Kwani naomba nikuulize swali. Ukimzungumzia engineer kwani hakuwahi kusema tunataka tupite tu ani tufuzu kwenda makundi, kikatokea nini? Hatukufika finali.
Bahati, mlibahatisha.
So bahati, sisi tunapiga mpira. Yaani sisi hapa sio tuna bahati. Hata ile awamu ya pili tunasema sisi ndoto yetu tufike robo, sisi tulikuwa tunaingia finali, tunaenda na finali, tunachukua ndoo. Klabu bingwa wakatufanyia hujuma tu pale Mamelodi Sundowns. Baadaye mwisho wa picha sisi huku ndugu zetu wakaona kama masiala, wanatucheka sisi tukakausha. Baadaye wanakuja kulaumu kwa nini mechi imepelekwa Zanzibar. Yule refa katubeba. Nikaambieni sisi tukaambia mnaona mpira huo. Yaani kule mnasikia mtu mpaka anaingia finali sio balaa dogo. Yaani sisi tunacheza mpira na utake usitake. Sisi nakwambia msimu huu unaokuja. Sisi tunarudi na ndoa hapa.
Kwa mtazamo wako wewe Bigi, pre-season tunaamini kwamba ni maandalizi ambayo klabu inakuwa inafanya.
Hakuna, nisikilize bana, wewe nisikilize Muki.
Subiri kwanza, subiri kwanza Bigi, subiri kwanza, subiri kwanza.
Kwanza nisikilize. Kwani mbona unakupenda kubishana na mimi bwana? Mimi nachokueleza ndo kipo hivyo. Wewe uzungumzie msimu huu, uzungumzie msimu gani? Mimi nimekwambia Yanga bingwa tena.
Ndio kuna swali sasa nataka nikuulize.
Haya, uliza.
Tunaamini kwamba pre-season ndio maandalizi ya klabu kwenda kujiandaa kuelekea msimu unaofuata, msimu husika.
Sahihi. Sahihi.
Simba msimu uliopita aliweka kambi Misri. Mwisho wa siku mkamkunguta nje ndani.
Ndio.
This time naye ameenda kuweka kambi Misri, na nyie kambi yenu mnaweka hapa hapa Tanzania ambayo imeanzia pale KMC. Nyie mna siri gani kubwa hasa kuweka kambi hapa hapa katika mazingira ya nyumbani?
Hapana, sisi tumejifunza mpira sio kuzurura. Maana wala zurura. Wala zurulaji baba. Wale pale mpira hakuna. Umeelewa? Wale tu kutokana na miji ya watu walikuwa waijui, wanaamua kwenda kuiona na kuijua ndio hivyo. Lakini pale hakuna mpira. Mpira unaweza kuanzisha hata hapa kwako kacheza. Na ukaja mtoto kamtandika na mazingira akaenda. Sisi bana Yanga Cape Town tunapaheshimu kwa sababu kwanza sifa yake Cape Town ukipangalia kama tupo Ulaya. Umeelewa? Au wachezaji wenyewe ukachukua huko Balakonte kapelekwa pale, Dumbi akapelekwa mwenyewe asijiuliza hapa Tanzania. Anaambiwa hii ndio inaitwa Cape Town.
Anaomba mbona nimekuja kwenye mazingira mazuri tofauti na kule kwa Waarabu nilikotoka.
Mwenyewe kapagawa mtoto, naambia mtoto anamwaga mpira. Yaani mimi nataka nikwambie ndugu yangu, mimi naomba tu ngawezani je mapema tu. Maana mechi ya kirafiki sasa amekataa.
Suni tu draw ya CAF inachezeshwa katika raundi ya awali kabisa.
Dar es Salaam lakini jua anachezeshwa hapa Bongo hii.
Ndio na nyie naelewa, lakini na nyie pia mtaanza katika raundi ya awali kwa sababu bado hamjawa na ukubwa kufikia Simba ambao wanaanza mechi moja tu. Na maandalizi yenu yakoje kiujumla, lakini pia una kipi cha kuambia wanachama wenzako pamoja na mashabiki this time around?
Yanga bingwa, klabu bingwa msimu huu. Naongea mapema, yani kabla hawajapanga, nisikilize. Muki nisikilize, naongea tena, narudia tena. Mzee wa Mbagala Online TV, nisikilize, narudia tena. Yanga bingwa msimu huu, klabu bingwa.
Asipokuwa bingwa
Wewe unataka nikuahidi nini?
tuje tubebe ofisi,
Ofisi. Yaani wewe njoo beba kabati zote, beba dress zote. Yaani nakupa wewe kabisa na tunaondoka kila hata kama una nyumba 10 za ndugu zako na niambia hapa kabati mbili zingie pale zingie tatu na nakupiga na milioni 10.
au sio?
Yaani sikufichi.
Sasa kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa, nisikilize Brother Bigi, jana kupitia kipindi cha michezo cha Wasafi Sports Arena pale asubuhi, Ricardo Momo alikuwa anasemaje?
Yanga bingwa, klabu bingwa msimu ujao. Maneno nani?
Maisha ya mpira ni mafupi sana, unaona eh? Kwa hiyo inapotokea fursa, vijana lazima wachangamkie fursa ambazo zilizopo.
Ndio.
Sasa saizi kuna issue kubwa inazungumzwa kuhusiana na Mzize, watu wanakuja na hela pale, lakini inaonekana klabu inamwekea ngumu kutoka kwenda nje. Na tunajua kariba ya mpira almost miaka 5, miaka 10 na vitu kama hivyo. Hii imekaaje hii mpaka mnamzuia Mzize asitoke kwenda nje kutafuta riski? Maana kule inawezekana asicheze mpira wa kiushindani, lakini kule anaenda kutengeneza maslahi binafsi yeye kama mchezaji.
Hivyo wewe nikuulize swali. Mimi nataka nikuulize swali tu dogo. Umeona? Siku ya sikukuu Una kuku unaenda kuuza, unaenda kununua dagaa, wewe utakuwa na akili timamu? Siku ya sikukuu na una
Mpira, nisikilize brother Big, mpira ni biashara. Biashara, timu inaingizaje mapato? Kuuza, kuchukua vikombe, zile fees ambazo zinalipwa watu wanavyoenda uwanjani na vitu kama hivyo. Sasa kwa nini nyie mnamkazia kijana asiende kupata riski sehemu nyingine?
Sisi hatujamka.
Al Masry tumeambiwa pale wameleta dola 600,000, si chini ya 1 billion na point something. Lakini nyie mmekaza, mmeweka ngumu.
Sasa kwa akili yako nisikilize. Kwa akili yako sisi hatuna uwezo wa kumlipa mshahara Clement Mzize?
Kwa hela gani mlokuwa mnayo nyie?
Wewe Yanga tuna hela wewe. Yaani katika vitu ambavyo sitaki kufanya masiala, Yanga timu bora. Yanga ndio timu Tanzania mzima yenye pesa na yenye uwezo wa kuwekeza na wana uwezo wa kufanya yote. Unajua kwa nini safari hii tumesajili sana? Sisi tuna malengo na klabu bingwa msimu huu. Tulete ndoa hapa. Sasa silaha yako unaenda kumuuzia mpinzani wako akupige nayo. Wewe utakuwa na akili timamu? Ndio maana nikakwambia haiwezekani wewe siku ya sikukuu kamuuza kuku kaenda kununua dagaa. Umeelewa? Eti unasema wewe unataka kununua mboga. Kwa nini usimchukue kuku wako ukachinja? Sasa sisi Clement
Lakini Bigi, tuzungumze kifootball. Wewe unaona ni sahihi kijana ule kubaki hapa au kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine?
ni sahihi kwa msimu huu, maana tuna malengo naye. Ila msimu ujao tutamwacha aende.
Kuna Ande Boeli anakuja kukaza kwenye nafasi yake, huenda labda nafasi yake ikawa ndogo pengine.
Andre Boele unamsema tayari ni mchezaji wa Yanga. Umeelewa? Sio kama ni mchezaji sio wa Yanga, mchezaji wa Yanga tayari. Ila sisi tumemwekea Clement kwa sababu tuna malengo naye. Tuna malengo naye.
Okay Bigi, tufunge kipindi. Neno la mwisho kwa mashabiki lakini pia na wadau, lakini pia na wanachama pamoja wa Young Africans kiujumla kuelekea tournament zote ambazo mtashiriki 25 26.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa au sio?
Yanga bingwa. Sasa hivi mimi nimekuwa kama GSM baba, Yanga bingwa.
Oh. Au sio? Ila wewe una hela Big, mwenzako JSM ana hela yule.
Sasa GSM na mimi, yaani ukimuuliza tu GSM kuna mtu mmoja atabuloza anamjua.
Au sio?